Wapendwa, ninawasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwangu mimi ni shukrani kubwa kabisa kwa Mungu kwa kutupa siku hii ya Jumatano tena, ambapo tunapata nafasi ya kutafakari neno la Mungu. Na leo hivi, kwa jinsi ambavyo katika kundi letu la fellowship tumepokea baadhi ya maswali, nimeona ni vema nishughulike na swali moja ambalo limeonekana la muhimu sana juu ya kujibiwa kwa maombi. Swali hili linajirudia na kujirudia juu ya kujibiwa kwa maombi yetu. Hatutapata nafasi kubwa sana kusema kila kitu, lakini nitajaribu kwa kadiri neema ya Mungu itakavyoniongoza kujibu kwa namna ambayo tutapata picha pana juu ya jambo hili. Na tunapoanza somo hili, ni vizuri tuanze kwa maombi kama kawaida yetu. Mungu Baba mwenye nguvu zote, wewe Baba ujuaye kutupa yaliyo mema, napenda kuliitia jina lako katika wakati huu tunapoanza somo hili. Wewe ndiwe Mungu ambaye tunapoomba tunaelekeza maombi yetu kwako, na wewe ndiwe unayejibu, wewe peke yako. Na hata Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha kwamba tuombe kwako kwa jina lake. Na yeye tena na tena alikumbusha hata mitume kwamba wewe ndiwe ambaye unaweza kuwapa yaliyo mema. Wakikuomba mkate utawapa mkate, wakikuomba samaki utawapa nyoka. Na hivyo Mungu wetu tunajua unajibu. Na hata katika swali hili ambalo tunashughulika nalo, ukatupe jibu na ukatupe na uelewa. Tuma Roho wako Mtakatifu afungue mioyo yetu, utusikie kwa ajili yake Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Wakati nilipokuwa kijana, na hasa wakati ninaitwa kwa ajili ya utumishi, ndugu zangu, kilikuwa kipindi kigumu sana. Safari yangu yote kwa ujumla ya kuingia katika utumishi na utumishi haijawahi kuwa rahisi. Na wakati mwingine na mara nyingi sana, sipendi kusema kwamba nimeizoea, lakini nimejifunza kwamba ndiyo njia ambayo Mungu ananiweka katika kukesha. Ananiweka katika kukesha. Kila wakati niliona kana kwamba Mungu anazungumza nami, na mara kadhaa kwa kinyume cha jinsi ambavyo mimi nilikuwa natarajia. Ilikuwa ni safari ya kiroho yenye kujifunza mambo mengi. Wakati mimi nilipoitwa ili kumtumikia Mungu, niliitwa kufanya kazi ya uinjilisti. Na kuna kipindi ambapo nikajisikia kwamba ni vema niende kwa huduma ya uchungaji. Nikaingia katika kuomba, lakini wakati huo tayari ninafanya kazi ya uinjilisti nikijitolea katika jiji la Dar es Salaam. Wakati huo ikiwa ninahubiri kwa njia mbalimbali, ikiwepo na kugawa vipeperushi vya neno la Mungu nikimshuhudia Yesu Kristo. Mimi ni mwinjilisti wa barabarani kweli kweli, na namwomba Mungu anisaidie sana moyo ule uendelee kukua mpaka Bwana atakaponiita. Kwa hiyo nilikuwa ninafanya ushuhuda, na wanaonifahamu baadaye, hata nilirudi huku maeneo ya nyumbani, nilikuwa nahubiri masokoni, kwenye vijiji na sehemu mbalimbali. Sasa wakati ule nilipopata wazo lile, nikaona ni wazo jema, Bwana ananiita kwa kazi ya uchungaji. Nikaingia katika kuomba nikiwa niko Dar es Salaam bado. Nikaomba sana. Na katika kipindi kile Kuwa ni kama nimejihakikishia kwamba Bwana angeweza kunijibu. Na kunijibu nilikotazamia ni kwamba angefungua milango. Nikaomba nikiwa Dar es Salaam kwenda uchungaji. Mara mbili nikakataliwa. Basi nikapanda kuja nyumbani, nikasema labda kule kwetu nitaweza kupokelewa kwa urahisi. Nikarudi huku katika Dayosisi ya Kaskazini Mashariki huku Tanga. Nilipokuja huku niliendelea, sikuacha kuhubiri, niliendelea kuhubiri nikiomba sana. Ndugu zangu, ikafika mahali nikaambiwa kwamba nipeleke maombi, nikapeleka maombi yale. Jibu likaja hapana. Sababu mimi wakati huo jibu lilivyokuja ni kwamba sikuwa nimetoka katika koo za kichungaji. Huyu ni mtoto wa nani? Kwa hiyo nikawekwa pembeni. Nikaingia kwenye mahangaiko makubwa sana. Nikakata tamaa. Lakini namshukuru Bwana Yesu kwa nguvu aliyoniita na ushuhuda niliokuwa nao, jinsi alivyoniita kuwa mwinjilisti. Sikuweza kuitoroka kazi ile. Pamoja na kukataliwa huko, mimi niliendelea kuwa mhubiri, nikihubiri na watu mbalimbali, nikiwa mhubiri huru, mwinjilisti. Na kweli Bwana alikuwa amefungua milango kwa huduma ile ambayo niliifanya. Hapo nazungumzia miaka ya 70, 1970 mpaka mapema kabisa 1980. Wakati nimeondoa kabisa wazo langu juu ya uchungaji, ndipo jibu la kwenda kusoma uchungaji lilipokuja. Sikiliza sana, na wakati huo hata maombi nimekwisha kumshukuru Mungu kwamba Bwana, sasa nimejua kwamba hukuniitia huduma hii. Lakini ghafla siku moja nikapata majibu kupitia kwa mchungaji ambaye alikuwa ni kama niko naye, si kwamba nilikuwa wakati huo nafanya kazi chini yake, lakini tulielewana sana. Akaniambia, askofu wakati huo mzee marehemu Koloa ameagiza kwamba nijiandae kwenda uchungaji. Nilishangaa sana kwa sababu mimi nilikuwa nimefunga milango. Nilikuwa nimefunga milango, hata maombi yangu ya kwamba niende uchungaji nilikuwa nimekwisha kuyafunga. Lakini Bwana alikuwa hajafunga milango. Milango kwa Bwana ilikuwa wazi. Kumbe maombi yale yalikuwa mbele za Bwana, akitafuta wakati ufaao kwa ajili ya kulifanya jambo lile. Ndugu zangu, nimeuleta ushuhuda huu, na ninachokieleza hapo ni kitu ambacho ni safari ya miaka isiyopungua 4 tangu nianze kutafuta kwenda uchungaji mpaka nilivyofanikiwa au Bwana alivyonifanikisha kuingia katika huduma hiyo. Ninaleta mfano huo kwa ajili yako wewe ambaye unadhani umeomba sana na Bwana hakujibu. Wewe unaomba kwa muda wako, na kosa ambalo tunalifanya mara nyingi ni kwamba tunataka kumuita Mungu aingie katika muda wetu, afanye kazi ndani ya muda wetu. Lakini tuelewe, muda ni kwa ajili yetu. Mungu hayuko ndani ya muda. Yeye aliyeumba muda hawezi kuwa ndani ya muda. Yeye aliyeumba muda anakuwa nje ya muda. Tunapoijenga nyumba hatujifungii ndani ya nyumba. Tunaweza kuijenga ikawa kakamilika kwa sababu tuna uhuru katika kuijenga, kusimama kwa nje, kupanda kwenye ukuta kwenda juu. Lakini sisi tunaojenga tunakuwa nje ya kile tunachokijenga, na ndio maana tunafanikiwa kutengeneza vitu. Haiwezekani kumuingiza Mungu ndani ya muda wetu. Huyo hatakuwa ni Mungu, bali atakuwa ni sisi. Isipokuwa sisi lazima tuingie katika mpango wa Mungu, na mpango wa Mungu ni safari ya mazoezi ya kiroho ambayo mtu wa Mungu lazima ujifunze kwenda humo. Na jambo la pili ambalo katika kipindi kile, ambapo kipindi kile hata wakati wenyewe nikijiandaa kurudi kwa ajili ya Huduma ile huku kijijini kwetu na katika maeneo haya ya Tanga ilikuwa imejaa miujiza. Ni kama Bwana alikuwa anasema hilo hakulijibu moja kwa moja, hilo la kwenda uchungaji, lakini kwa njia mbalimbali alinionyesha kwamba yupo na anaongoza na anatawala kila kitu, na kwamba hakunipa nafasi ya kukata tamaa. Na hata katika huduma ile ya uinjilisti ambayo niliifanya, watu walifunguliwa kwa miujiza kwa kiwango cha kushangaza mno, kwa sababu ilipokuwa tunapita katika maeneo ambayo tulikuwa tunafanya huduma mbalimbali pamoja na vikundi nilivyokuwa nikifuatana navyo. Kwa hiyo Bwana aliendelea kuzungumza, lakini kwa lugha yake, kwa mpango wake, kwa jinsi yake. Na mimi ndiyo kipindi kile ambapo nilifundishwa vizuri sana na Roho Mtakatifu kumngojea Bwana, kukubali kuingia katika mpango wa Bwana. Hili limenisaidia sana ndugu zangu, hata ninapopita katika vipindi vigumu sitetereki, kwa sababu ninajua Bwana anatawala, Bwana anasimama juu ya kila kitu. Na hii ndiyo safari ambayo mtu wa Mungu anatakiwa kujifunza.